Nataka niende kwa mahubiri ya leo, na wakati ambapo nimekuwa nikishiriki kwa muda ambao umepita, sijakuwa nikihubiri, nimekuwa nikifundisha, na nimekuwa nikifundisha kuhusu kanisa. Ambia mwenzako kanisa. Bwana asifiwe sana. Nimekuwa nikifundisha zaidi kuhusu kanisa, na tulianzia mbali nikikwambia kanisa ni nini. Nimefika last Sunday nikawa nakwambia kwamba sasa kuwa member wa kanisa ndio kuwa nani. Nimekufunza kuhusu membership ya kanisa, ya kwamba kuna watu wanaweza kuwa spiritual members of the church, na kuna wengine wanakuwa hapo physical members of the church, na kuna wengine ambao kwa kanisa hao ni abiria, sio member, sio physical member, sio spiritual member. Sasa ako hapo kama picha. Bwana asifiwe sana. Spiritual members nilikwambia last Sunday ya kwamba hawa ni washirika ambao ni wa kanisa lakini wako mbali. Invitation na matangazo yanayotolewa kwa kanisa, maombi yanayoombwa kwa kanisa yanawafungua hata kama wako Amerika, wanafunguliwa kwa sababu wako connected na haya madhabahu katika maombi. Bwana asifiwe sana. Nao ni watu ambao wako mbali, lakini licha ya kwamba ako mbali, anafuatilia program za kanisa, anajua leo Friday ni kesha, Sunday kunakuwa na ibada, maombi inakuwa Jumatano, na kila wakati akiwa mbali kule anang'ang'ana kusapoti hiyo huduma hata kama ako mbali. Is a spiritual member. Na wakati mnaenda kwa maombi, mkiomba, Mungu anamtendea hata kama ako mbali. Bwana asifiwe sana. Na hawa spiritual members nilikwambia, nobody, you cannot become a spiritual member of the church unless physically umepatikana kwa kanisa. Sasa mtu hawezi kuwa hatajitangaza physically atajiconnect na madhabahu. Bwana asifiwe sana. Aje hapa akae, mkuwe na ushirika pamoja, alafu your souls hiyo sasa in the spirit you connect. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ukitangaza, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, mtu fulani ako mahali fulani, ukitaja jina lake, malaika wa Mungu anamfikia pale penye ako tu, hata kama hayuko kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Physical members nilikufunza last Sunday nikakwambia hawa wanapatikana kanisani. Vile wewe umekaa hivi, you are a physical member. Physically you are here. We are connected physically. Tunakutana kwa maombi, tunakutana kwa kusifu, tunakutana kwa kuabudu, tunakutana kwa home cells, tunakutana tukiwa evangelism. Tuko hapo physically, we are connected doing the same same work of God. Na nikakwambia kwamba sasa physical membership, mtu anakuwa active kwa kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Number 3, in the third importance of church membership, inakupatia kile kitu tunaita a greater sense of belonging. A greater sense of belonging and work is developed. Greater sense of belonging and work is developed. Asifiwe sana. Sasa saa hizi wewe mtu akikuuliza wewe ni wa kanisa gani, utakosa kumwambia? Utakosa kumwambia. You belong there. Sawa sawa. Nikija nikikupata hapa ukiwa hapa peke yako, nina maswali mengi. Eh? Nipate tu hapa mtu kutoka Bulondo amekuja kwa hii kanisa peke yake, amefungua madirisha, akanaomba na simjui. Nini nimekuleta hapa? Ndugu, ashaka hapo kwanza, wewe ni nani? Na umetoka wapi? Na unafanya nini? Kwa nini? Yeye habelong hapa. Ana belong mahali pengine. Bwana asifiwe sana. And that is why most of the time, elewa mgeni na mwenyeji. Elewa mgeni na nani? Na mwenyeji. Usichukue majukumu ya mwenyeji ukapatia mgeni. Na usichukue majukumu ya mgeni ukapatia mwenyeji. Bwana asifiwe sana. Na kama hiyo kila sense of belonging, najua kwamba I belong here. Na hii ndio kazi yangu, hii ndio huduma yangu ambayo niko nayo. Na hapa ndio kwangu. Nitapatikana hapo kila wakati nikifanya kazi ambayo Angalia First Corinthians chapter 12.
Na uone ya kwamba huyo Mungu ambaye ninayemuita na mimi ni hapa ambapo nipo, na najua Biblia inaniambia ya kwamba hapa ndipo mahali ambapo nipo, I belong here, hapa ni kwangu, maana kanisa hili ni langu.
Bwana asifiwe sana. Angalia First Corinthians chapter 12. Umefika hapo? Verse 12.
Wakorintho wa kwanza 12:12 inasema, kama vile mwili ulivyo mmoja,
Kama vile mwili ni mmoja
kama vile mwili ulivyo mmoja wenye viungo vingi, na viungo hivyo vyote ingawa ni vingi
wenye viungo vingi, ingawa viungo vyetu vyote ni vingi,
hufanya mwili mmoja,
Hujenga mwili mmoja.
ndivyo alivyo pia kwa Kristo.
ndiyo alivyokuwa Kristo.
Maana sisi tukiwa Wayahudi au watu wa mataifa mengine, watumwa ama watu huru, zote tumebatizwa kwa Roho mmoja.
Kwamia hapo, zote tumebatizwa kwa roho mmoja. Paulo anaambia kanisa hili la Wakorintho ya kwamba licha ya kwamba sisi ni viungo vingi, na nimekuja nikutangazie, licha ya kwamba hapa tuko watu wengi, tuko na vipawa vingi, tuko na praise and worshipers, tuko hapa na kikundi cha wazee, tuko na kikundi cha kina mama, tuko na kikundi
Tuko na cell group ya nini ya
Kanani, tuko cell group ingine ya wapi? Galilaya, siko hapo. Tuko hapa na watoto, tuko na vijana, tuko na zote zile. Ijapo tuko wengi, sisi ni mwili mmoja, na mwili ulio mmoja unaopata chemichemi ya kunaoishi roho. Source ambayo tuko nayo ni hiyo moja ambayo tunatafuta.
Bwana asifiwe sana.
We belong
At one place. Mahali pamoja ndio tunatoka. Hapo ndio kwetu.
Chemichemi yetu ni mahali pamoja, spiritual ni mahali pamoja, hapo ndipo tunapata. So being a church member, you join yourself, unajiingiza mwenyewe kwa kiungo cha kanisa, na wote, kila focus, kila kazi,
mnaelekea mahali pamoja. That is the source of your spirit. Yes. And that's why mtu kama hana kanisa ako na shida, na hakuna mahala penye unajua na haujui penye uko, ni shida. Na ndio maana mimi saa hizi nikikaa hapa nigundue kiungo kimoja hakiko, nitauliza ameenda wapi? Ameenda wapi? Ameenda wapi? Maana mwili wa Kristo hauko complete.
And that's why wakati tunajua kwamba we belong to one, to one, to one, to one, to one source. Hapo
ukiona mwenzako hayuko utamtafuta. Bwana asifiwe sana. Lakini kama hujui tuko pamoja, hata mtu asikuje ama akuje, unamwambia kila mtu
atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo itafika. Hiyo ni siku itafika, utatoa habari zako mwenyewe, lakini nataka nikukumbushe pia, utatoa habari za wenzako.
Ndio amesema japo tuko wengi tu mwili mmoja.
Habari zako ziko hapo, unazitoa umalize. Na wakati zitatolewa zote zimalizwe zako, wakwambie chagua utaenda wapi, unachagua kurudi kwa Yesu. Ukifika hapo napo swali liko, je, huu mwili wa Kristo ulifanya nini?
Wako basi. Umeokoka ndio. Ulikuwa mtakatifu ndio. Yote ulifanya ndio. Sasa wewe ndio huyu hapa. Na kazi ambayo Mungu alikupangia ndio hii. Angalia hiyo huduma. Nini ulifanya? Bwana, najua nilikuwa mwimbaji sana. Nilikuwa nikiimba, watu wanaruka juu mpaka kazi. Yes, ulikuwa mwimbaji. Sijakataa. Ulitoa kanda ngapi? Na wakati ulipozaliwa nilikupatia kanda 200 ambazo ungetoa. Ndio hizi hapa na nimekupatia mpaka na ulikuwa unaimba. Wanaruka juu mpaka wanajisahau, mpaka wanakombolewa. Yes, sio mbaya. Ulitoa kanda ngapi? Watu chini.
Nilikuwa naabudu. Nikishika microphone kuabudu. Yaani uwepo wa Mungu inashuka kwa kanisa mpaka watu wamejisahau.
Yes, ilitakana uwepo wa Mungu ushuke kanisani, lakini kumbuka ya kwamba uwepo wa Mungu wako hauko hapo kanisani peke yake. Ilitakana uabudu mpaka kimataifa. Ilienda wapi?
Ulifika huko Amerika? Sikufika. Kwa nini? Commitment. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Na hii inakuja na hiyo sense ya kubelong. Do you belong there? Yes, niko hapo. Unafanya kazi hapo? Yes, niko hapo. I belong there, maana nyinyi mwili moja. Tunafanya kazi pamoja. Tunakaa na ndugu na dada pamoja.
Na kesi haiwezi kuwa. Hebu nimpatie kwa tu siri ambayo iko katika makanisa. Makanisa mengi ni kelele na kukombana peke yake. Na chenye wanakombania ni sadaka shilingi 30 yenye ilipotea. Shilingi ngapi? 30. Oma oyo kanisa shilingi 30 chepo chepo che kubusianga. Cha Jumatano kanisa shilingi 30. Hiyo ndio iko kwa makanisa mengi. Pastor akiuza Jumapili na hiyo pesa Jumatano iko wapi? Hapo pastor ina uyanga sana. 30 cho Jumatano afana ni butambi. Hata mbili. Na unamaliza hivyo unaenda hapo hata mbili hakusali. Atuinue mikono tuombe. Kwa jina la Yesu tunapata laana. Hakuna maombi hapo. Bwana asifiwe sana.
Vikundi vya kina mama huwa vinasimama kwa makanisa mengi. Vinasimama kwa sababu kuna nini? Kuna order.
Bwana asifiwe.
Lakini watu wamekataa order, wamekataa, hautaki kuangalia vile iko.
Umeangalia maslahi yako mwenyewe. Na tumesema we belong to one body. We belong to one body. Natembea pamoja kama mwili mmoja. Sema left. Bwana asifiwe sana.
Number 4. As a church member,
The fourth importance of church membership.
the fourth important is what? Church membership will increase your level of growth.
And productivity. Kama wewe ni member wa kanisa, lazima uone ukikua kiroho. Ukikua nini? Kiroho. Na lazima uzalishe. Bwana asifiwe sana. Lazima ufanye nini? Uzalishe. Je, tangu wakati umekuwa hapa, wakati umekuwa kwa hii kanisa, umeona mabadiliko katika maombi yako? Je, umeona mabadiliko katika huduma yako? Je,
Umezalisha.
Bwana asifiwe sana.
Na hii level ya growth kwa kanisa ndio shida. Maana kuna watu ambao wamepata doctrine ambazo ni mbaya na doctrine ambayo haipeleki popote. Sasa asikii neno, anasikia vile ilikuwa kando. Mtumishi anapohubiri anafikiria vile alikuwa anahubiriwa na
Mtumishi wa kitambo mara kambolelanga oyo niwe bichana aloma malikho aloma malinga paka musikumba. Sasa nalo manga bulayi ta nolanga bwene ta. Bwana asifiwe sana.
Na hii productivity haipo kwa sababu watu hawana misimamo.
Bwana asifiwe sana. Uliza mwenzako na msimamo. Uliza mwenzako na msimamo. Umeamua ama ushaamua? Bwana asifiwe sana. Yaani ako kwa mguu mmoja. Ako hapa anakanyaganga hapa. Sasa kidogo anarudi, kidogo anayapeleka mguu mmoja. Kidogo anarudi, kidogo ameweka, yani hajasimama kwa Mungu kwa miguu yake yote miwili. Bwana asifiwe sana.
Now being a mature Christian, lazima utakuwa tempted.
Niko na washirika wangu hapo, wengine wamekuwa tempted vibaya sana mpaka hata anashangaa. Na nashukuru Mungu kwa sababu kupitia kwa mafundisho walishinda. Bwana asifiwe sana. Mpaka mtu anakuja na kuuliza, hebu tuangalie kwa kanisa yenu hii. Hii kanisa wacha tuchunguze kwa roho mwenye ako ndani. Mama, nataka niende nifanye ninunue kiti nipeleke kanisani. Mtu anakuambia kwamba hii kanisa yako ngoja yako kidogo. Wacha tuende kwa maombi ya kufunga tuchunguze kwa roho mwenye ako ndani. Hii roho mwenye ako ndani kama ni wa Mungu ama sio wa Mungu. Alafu nitakungoja kwanza. Mimi najua naombanga Mungu sana. Unajua mwenye anakuambia ni mchungaji. Hiyo ni nani? Nabii.
Katika huduma ya Mwenyezi Mungu kuna mtu mmoja atakaye activate peke yake na ni mchungaji wako. Na kama yeye pia atapewa roho ya kuona kile ambacho kiko ndani mwako,
Kitakufia ndani mwako na uzikwe nacho. Bwana asifiwe sana. Kitabu sijui kama utaipata. Angalia kwa Philemon 1 chapter 1 verse 4.
Ni kitabu ya page moja utang'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Philemon. Hebu yako yako mbali. Verse 4. Hakuna chapter moja. Sio mbili. Hata usomee chapter.
Philemon verse 4.
Verse 4 to 6.
Inasema, kila wakati ninaposali
Kila wakati ninaposali
na kukumbuka wewe Filemoni,
na kukumbuka wewe Filemoni. Sikia kwa hapo kwanza. Paulo akasema kila wakati ninapokusali nakumbuka wewe Filemoni. Wakati roho ziko pamoja, mchungaji anapoomba anakumbuka uko wapi, anakumbuka kanisa liko wapi, anakumbuka washirika wako wapi. Hata wakati ninapoomba, mama nani yako wapi, nimesikia huyu yako wapi, anakumbuka. Kwa nini anakumbuka?
You are in one spirit. You are in one spirit. Atakumbuka mtaongea na yeye. Atakumbuka na kumention majina yako katika maombi. Bwana asifiwe sana. Hebu sikia mbele.
na kumshukuru Mungu,
Na mshukuru Mungu
maana nasikia habari za imani yako kwa Bwana Yesu
kwa sababu amesikia imani yako kwa habari za Yesu
na upendo wako kwa watu wote wa Mungu.
na upendo wako kwa watu wote wa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Upendo wako ukuje. Yaani mchungaji anapoona imani yako kazi yake Mwenyezi Mungu, anapokuona vile unavyoamini, anapoona upendo wako ambao umekuwa nao juu ya kanisa, na hata viongozi wote wa makundi, anapoenda kuomba, hautamwambia niombee, atashirikia atataja jina lako akisema yuko wapi huyu mama, ninamwombea kwa jina la Yesu Kristo. Ameenda wapi huyu mama? Anayeng'ang'ana na maombi huyu mama ako upande gani? Huyu mzee ako wapi? Ili nikaweze kumwombea. Huduma yake imeonekana, atakutacha maana
Bwana asifiwe sana.
Na ndiposa kuambia kwamba hii na nguvu ambazo ziko ndani mwako. Hebu endelea, malizia.
Naomba ili imani hiyo
Na kuomba, naomba kwenye imani hiyo
unaoshiriki pamoja nasi
unayoshiriki pamoja nasi
ikuwezeshe kwa ujuzi mkamilifu
ikuwezeshe kwa ujuzi mkamilifu
zaidi wa baraka zote tunazopata katika kuungana kwetu na Kristo.
Unapoungana Kristo sisi wote.
Komia hapo. Bwana asifiwe sana. Umefika verse 6. Asante. Bwana asifiwe sana.
Na hiyo sasa, au mchungaji huyu Paulo akaanza kumwombea Filemoni ya kwamba naomba kile ambacho iko ndani mwako kwa ushirika ambao tuko nao katika huduma ya Yesu Kristo
kikaweze kuonekana.
Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, licha ya kwamba mambo yamekuwa magumu, ile hazina iliyo ndani mwako, ile hazina ikaweze kuonekana, ile hazina ikaweze kuonekana, ile nguvu Mungu aliyoweka ndani mwako ikaweze kuonekana. Usilalie nguvu zako, shetani asikalie hazina yako, ni ya kwamba lazima ionekane katika utumishi wake kwa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza kwa madhabahu haya ya kwamba imani iliyo yako haitatingizika kamwe katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana. Kuwa memba wa kanisa kuna umuhimu, kuna umuhimu. Ng'ang'ana ukuwe memba wa kanisa, na memba wa kanisa ambao uko hapo kwa maombi, uko hapo. Na kuwa memba wa kanisa sio lazima uwe na pesa. Na kuna mwingine anafikiria, pastor, ningekuwa na pesa ningekuwa nakuja kanisani. Sina haja na pesa, nina haja na huduma iliyo ndani mwako. Tumikia Mungu kwa hiyo huduma yako ambayo Mungu amekuitia. Kuna huduma nyingi Mungu ametupatia, kuna karama nyingi Mungu ametupatia. Hata karama ya kufagia tu hapa chini uko na abudu Mwenyezi Mungu, karama ya kupanguza tu mabati uko na abudu Mwenyezi Mungu, karama ya kupanguza tu hiyo meza unaabudu Mwenyezi Mungu, karama ya kuweka samaki hapa unaabudu Mwenyezi Mungu, karama ya kulima tu huko nje unafanya kazi ya Mungu. Kukaa chini na uombe.
Bwana asifiwe. Kuna kazi nyingi ziko hapa zinangojea wewe. Sio lazima utumie pesa, sio lazima uwe mtu wa pesa sana, lakini kwa huduma yako iko wapi? Mungu amekuitia wapi? Hata kusimama uone mgeni hapo, umkumbatie, umkaribishe, umweke katika kiti akae. Hiyo ni huduma unafanya mama. Atakuja kupanga tu viti hivi, hiyo ni huduma unafanya. Wachana Ishi katika madhabahu ya Mungu sio kazi na pesa, ni kazi ya kujitolea na kupatikana ili Mungu akaweze kutumikia. As a church member, nimekuja nikutangazia leo, this invitation inaweza patikana, itakuja kwako kama uko tayari, and you are also available for the service of God.
Bwana asifiwe sana. Siku zako, are you a member? Umeamua nini? Uliza umeamua nini? Bwana asifiwe sana. Sasa member anajua leo ni Jumapili. Na kama ni Jumapili saa 3 nipate kanisani. Sawa sawa. Nifanye leo saa 3 nipate wapi? Kanisani. Member anajua hapa ni kwangu. Na ibada tunaanza saa 2, saa 3. Anaagiza saa 3 anakuja kwa maombi. Lakini yule ambaye sio member, ikifika saa 3 anasema na baida anywe chai ya sasa pelike waise ndalo kwa pelike yo mbone mbone. Anywa ho vikombe vitatu kwanza. Saa 4 nusu ali pastor unahi kanja kwirwacha. Ali handi makena hanja kwirwacha tawe. Unakanjanga saa ngapi? Saa 5:30. Tawe hanjenge hafu ndikule kwa saa 5. Na alikuwa muli saa 5 na dakika 20 kola mukanisa saa 5:30. Saa 7 saa 6 malile khalachile ngo. Achile huulira ngo mwirwachi kerwacha. Wewe sio member, wewe ni abiria. Wewe ni abiria. Wewe ni mgeni. Bwana asifiwe sana. Maana member ako tayari kuhudumu. Ako tayari kuandaa huduma. Ako tayari kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Tusome kwa miguu yetu.